Asante sana bwana, ni siku 4 sasa toka amefariki na mwili wa marehemu huko Montreal pale. Wewe uko wapi?
Mimi bwana nimepata taarifa bwana, nikiwa niko Rwanda.
Mm.
Amenipigia bwana nani naye tuko naye kwa Rwanda, kama amenifahamisha kwamba umepata taarifa bwana, ndugu yetu yule amefariki.
Mm. Mm.
Ndio nikapata taarifa. Sasa ndio nimeona nikupigie nikufahamishe na mimi bwana, najua hujanipigia kunitafuta kwa sababu na mimi niko Rwanda. Sasa niko Kigali.
Okay. Nimejaribu kucheki na mfanyabiashara mwenzetu yule Zerish. Ameniambia yuko Kenya. Sasa nimeongea na Futuna. Yeye amenasa yuko Nigeria. Sasa mi nataka watu wakuja kwenye msiba, watu.
Aha, da.
Eh.
Sasa inabidi hapo kikubwa sasa, kikubwa hapo kitategemea sana na ushirikiano ambao alikuwa anauonyesha marehemu na majirani zake hapo, lakini kwa jinsi ninavyofahamu mila na taratibu na desturi za kwetu sisi wa Tanzania, taarifa ikishafika watu watakuwepo tu hapo.
Mimi naona.
Hebu jitahidi katika hilo kwanza bwana.
Hapana, mimi kuna watu wangu ambao nataka ndo wao waje kwenye msiba. Unajua nataka watu maalumu. Sasa ukiniambia kwamba majirani sijui na hivi na nini, itakuwa kama vile ile ngoma inapitaga kila mtu anavamia, inaitwa mdundiko. Sasa huu ni msiba. Eh. Alafu bwana Mshindo alikuwa sio mtu wa kawaida, sio mtu mdogo. Kwa hiyo lazima msiba.
Lakini bwana Sumaku, kwa jinsi ninavyofahamu bwana Mshindo na ushirikiano wake aliokuwa nao ni mtu wa kujitoa sana katika jamii, na vile vile mila na desturi yetu sisi wa Tanzania tulikuwa tumejiwekea, panapokuwa na msiba majirani wanakimbilia hapo.
Mm.
Taarifa tu ndio za msingi, taarifa watu watakimbia, watu wataenda kwa urahisi.
Mimi nafikiri cha msingi wewe niache tu mimi nijidai na huu msiba, kwa sababu nina watu wa kuzika. Wacha nilinge na msiba wangu.
Mama mwenyewe kabisa Nyamitera. Ya Musa ukarifya.
Sasa kwa bahati mbaya mwenzako nimesahau kama uliniambia nikuwekee mayai.
Hujakisikia mayai sasa wewe kama hujaniwekea mimi napenda mayai ya kuku wako wa kienyeji mazuri sana. Mazuri sana. Lakini sasa mama, kumbe mmekuwa wasigi, afu sigi nyingine sio sigi.
Ndi
Hii ni mbaya kwetu. Na afu inategemea unamfanyia nani sigi hii. Huyu mtu anajitoa kwa watu.
ni wa kienyeji kweli wale.
Sio uji huko kwa mayai. Nakuja kuna kitu moja anasema kitu moja mama. Mama hebu tusikizane basi.
Hawa ndio wananifanya niishi mjini hapa.
Sawa, lakini mama, hii imekuwa mbaya. Mbaya sana, mbaya mbaya. Na sio nzuri.
Sijamaanisha kwamba nitakudhulumu, mayai yako si yapo tirei moja.
Mimi si wapo. Yaani ya mambo yanayotokea tunashindwa kuambiana. Siku ya 4 leo, wewe umemwona mzee Mshindo? Mzee Mshindo umemwona? Taarifa yake unayo?
Nilikuwa nasikia anaumwa, nikajua kwa sababu wale wana uwezo watakuwa wameenda India wapi huko.
India wapi mama? Mzee Mshindo amekufa leo siku ya 4.
Amekufa?
Mzee Mshindo amekufa. Tena mimi mwenyewe nimepita barabarani ndio namsikia mtu ananiambia memory card yule. Pale pale pale. Mimi nimepata Mzee Mshindo amekufa, mimi nimeambiwa na memory card.
Amekufa mzee Mshindo.
Hapa pale anakaa pale karibu pale na kwa Mwakami pale.
Maskini jamani. We yule mbaba mwenzetu alikuwa anatusaidia sisi, wewe alikuwa anajitoa.
Alikuwa anajitoa yule, alikuwa anajitoa yule.
Hivi unajua hata ile mara ya mwisho mimi nimefiwa hapa na mkwe wangu amekuja kulala hapa mwanzo mwisho.
Msiba wako au msiba wa mkwe wako? Maana msiba wako wewe bado hujakufa ujue. Kwenye msiba wako ndo atakuwa hayupo.
Lakini mbona sasa mimi nimepita pale nimepeleka mayai juzi pale kwa jirani yake pale sijaona dalili yoyote. Jana nimeenda sokoni nimepeleka kuku pale sijaona dalili.
Mimi nimehakikishiwa na memory card kaniambia kabisa mzee Mshindo amefariki. Mimi sasa hapa ndio napita hapa kwa sababu hii ndio njia. Nikachukua daftari, peni, sababu mimi ndio mzee wa kuchangisha sasa. Mzee Mshindo mtu wa kujitoa. Ndio nipite pale kwake nikachukue sasa picha yake. Maana mzee Mshindo ukimuonesha tu hivi mtu anajua kabisa huyu mzee wa kujitoa.
Maringo, hebu nenda twende tuanze.
Ngoja mimi niende. Mtu akimuona anajua huyu mzee yule wa kujitoa, yule mzee Mshindo. Mtu anaangusha pesa na sisi tunamuzika mzee Mshindo.
Sasa waambie basi na vijana wengine huko.
Kama alivyozika ndugu zetu. Tapita kumwambia, tamwambia pia na sisi kwenda. Siku ya 4 leo, siku ya 4. Mzee Mshindo siku ya 4 leo. Sasa nyinyi watoto hapo hapo bawa na Sababu mnachukua mchango pale mkipata mechi zenu kwa mzee Mshindo. Na nyinyi watoto huko Mwashasha muambie huko Mwananyamala wa Dofontini wote mzee Mshindo ametutoka. Siku ya 4 leo. Mimi niko mtaani nachangisha hapa. Njoo vile.
Sasa kuna msiba tena wanafunga geti.
Na msiba kweli kwenyewe.
Nani?
Kali odi. Yaani mtu amekufa kweli watu wanafunga geti kweli? Mtu mkubwa yule sio mtoto. Mtu anafunga geti kivipi yani? Unashindwa kufunga kweli watu.
Baba samahani, eti kweli mzee Mshindo amefariki?
Ya, amefariki siku ya 4 leo. Umepaki gari wapi?
Kwa hiyo mnazika wapi?
Gari umepaki wapi?
Gari la nini?
Hujaja na gari?
Gari la nini?
Wewe huna gari?
Sina.
Umekujaje hapa?
Nimekuja na pikipiki.
Wewe umekuja kufanya nini?
Simekuja kwenye msiba, nimeambiwa mna jirani.
Wewe ni nani?
Mi jirani tu.
Ndio kimekuleta hapa swala la msiba. Umevaa hivi kweli hivi? Nguo imepauka namna hii kama nyavu. Kweli msibani unakuja hivyo? Watakuja waheshimiwa hapa.
Lakini baba unajua
No, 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 no. Una kadi?
Kadi kwani nimekuja harusini hapa baba yangu?
Ufanani na huu msiba. Umeniambia umekuja na pikipiki. Pikipiki kwa?
Nimeiacha huko. Yaani mtu kweli nimetoka huko na pikipiki kweli baba unakuja kunirudisha getini. Hivi unajua kiasi gani yule mzee sisi
Wewe pikipiki ulitumia shilingi ngapi?
Tumeshirikiana naye.
Achana na mambo ya ushirika kwenye misiba. Pikipiki shilingi ngapi gharama yake? Umetumia 10,000. Haina shida. Wewe nenda, huu msiba wewe utausikia tu.
Lakini kweli amefariki. Au umemuua wewe?
Shika. Shika hii.
Ya nini?
Gharama yako ya pikipiki.
Mbona
Usije kwenye msiba wewe. Wewe ufanani na huu msiba.
Yaani kweli wewe mtu amefariki, unaangalia tu, aya angalia utamzika peke yako yule mtu.
Wewe ufanani na huu msiba, huu msiba wa kitajiri wewe bwege wewe. Na usimwambie mtu kama kuna msiba hapa. Nikisikia umetangaza taarifa.
Wewe utakuwa umemnyonga wewe. Na mimi macho yako yo baba.
Mwangalie kwanza. Eti amekuja kwenye msiba. Hivi unaenda huko unarudi huko. Haeleweki. Kuna msiba wa mchezo mchezo bwana. Huu msiba ni wa kimataifa. International huu msiba. Kila mtu akuepuke kukaja kwenye msiba.
Yo, rest in peace. Mzee Mshindo. Igwe. Mwapao. Mwokozi. Odi. Mzee Mshindo.
Wewe, hey.
Mwokozi.
Nini sasa? Nini bwana? Acha kelele.
Mefanana. Mefanana mzee.
Acha kelele.
Mefanana copyright.
Acha kelele. Bwana.
Mzee Mshindo mtu mefanana kwa sura.
Wewe.
Wow. Kama mzee Mshindo.
Wewe unataka nini hapa?
Nimekuja kwa msiba.
Umetumiwa message?
Mimi kwanza mzee kitu mbaya, yule mzee na watu wengi sana.
Una kadi?
Siku 4 leo.
Nasema una kadi ya mwaliko wa msiba?
Kadi? Vya kadi vya nini vya msiba huu mzee wa watu?
Una usafiri? Umekuja na gari?
Hakuna gari, ndio nimekuja kwako.
Wewe ufanani na msiba.
Mimi nataka ni msiba unafanana nao vipi bwana? Msiba kweli wetu ni wetu wote unatutia macho.
Uhusiki kifupi wewe na huu msiba.
Sasa mzee mimi nimekuja kwa msiba huu. Wewe ndugu yake umefanana sana. Mimi kwa nataka nipate picha yake, tupite mtaani tuchangishe kwa sababu mzee msiba.
Acha umaskini huo, umaskini huo. Umaskini huo wewe.
Ile itakuja hapa.
Sikiliza nikwambie.
Ile itakuja hapa hapa tena.
Sikiliza. Sikiliza. Katafuta shughuli zingine ufanye. Hiyo mambo achana nayo. Kama hujanywa chai kanywa chai. Huu msiba niachie mimi. Wewe nenda.
Sasa mzee.
Wewe nenda kafanye shughuli nyingine.
Sasa tutazika saa ngapi?
Pole, usije kwenye msiba utaharibu taratibu.
Makaburini.
Usije wewe.
Hapa siji.
Usije popote.
Ila mzee yule mtu wa watu.
Wewe nenda bwana wewe.
Yule mtu wa watu yule.
Wewe kama una namna ya msiba tuna wewe ufiwe na ndugu yako. Nenda.
Yule mtu wa watu yule.
Nenda bwana. Kila mtu nafikiri anafanana na msiba. Wewe nenda down my bro. Shindo. Sasa na watu hawa bwana.
Mzee Mshindo. Mzee Mshindo. Unajua vile mzee Mshindo.
Wewe mtoto wewe.
Mtu wa watu Utaona nani huyu? Dada. Dada, mimi ndio nimekuja kukupa habari. Lakini imeenda pale imekuwa mutaka. Nyo nasema watu wa mutani wa mashoti. Mutaka kapitonyi.
Yaani hakuna kitu kimeniuma mimi kama mtu nimetoka nyumbani kwangu, nimeacha kuku wangu. Nakuja huku nimechukua pikipiki, nafika pale nafukuzwa getini.
Alafu mbaya eti kadi.
Eti mpaka niwe na kadi naweka kwambia.
Huu msiba expensive, huu mtu mkubwa, mfanya biashara mkubwa. Mimi imeuma sana.
Mzee Mshindo tumeishi naye vizuri hapa, hakuna msiba ambao hauzulii, hakuna janga lolote linatokea hapa mtaani asihudhurii.
Wa kujivuna.
Yaani yule ni tajiri wa roho.
Tajiri wa roho, mali anayo na watu wote anasaidia yeye.
Nitakupigia.
Ngoja huyu
Mtu wa watu. Nilimwambia huyu taifa msiba.
Vipi?
unaenda wapi?
Naenda wapi? Kwa Mshindo? Si msibani?
Kadi unayo?
Kadi ya nini? Kadi mimi naenda kwenye harusi.
Message umetumiwa.
Ya.
Mpaka mimi nifika umeulizwa kadi unayo, message umetumiwa. Unafanya kazi hadi kazi unaulizwa.
Pale ndugu yangu, kwanza lazima uwe na gari. Tena gari lenyewe sio uende na kiviski.
Tawile.
Uende na gari kali.
Tawile.
Upulize perfume yako iliyoenda shule.
Ni kweli.
Piga suti lako la kufa mtu kama unaenda kwenye harusi.
Ni kabisa.
Tena sio harusi zenu za uswazi zile. Umenielewa? Uwe na kazi maalum.
We bwana we, mimi siendi kwenye send off wala kitchen party.
Kifupi baba, ule ni msiba wa wafanyabiashara na matajiri wenye pesa. We unayo?
No, ule msiba wa matajiri wa vipeme. Lakini ule msiba bwana, ukienda pale unafukuzwa, unatiwa shilingi 20, shilingi 15. Kila uliofukuzwa pale shilingi 20.
Alafu zangu kwenye
Nisikizeni ndugu zangu. Nyinyi msio wanyonge bwana. Kwa jinsi mnavyoniambia maneno yenu hayo, tofauti kabisa tulivyokuwa naishi na marehemu mzee Mshindo. Si umeelewa? Marehemu mzee Mshindo anani asiyojua hapa kama mtu wa kujitoa. Tulikuwa tunalala naye kwenye maturubai yule mpaka asubuhi. Si umeelewa bwana?
ni kweli kabisa, kweli.
Alikuwa anajitolea mambo mbalimbali, viwanja vingapi katoa yule mzee.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Yule kwa anatenga maskini na matajiri.
Atengi.
Eh bwana, wewe sikiliza nikwambie, mimi kwa taarifa yenu, mimi naenda kwenye msiba na nitahakikisha namzika kwa sababu mpaka mimi ninavyokuambia mpaka sasa hivi mzee Mshindo mimi ananidai mimi 300,000. Muona bwana, na ninaenda kutoa pale kama namrudisha pesa yake. Si umeelewa?
Basi twende, twende wote.
Hebu twende ukanionyeshe huyo kibaba ambaye anakutunganisha upande wetu sisi na marehemu mzee Mshindo.
Kuna kikibaba pale.
Nani?
Twende. Basi tuungane.
Kinafanana naye mzee Mshindo, lakini sio ni
Hakuna bwana wewe.
Yule anaingia
yeye.
Nani?
yule we yule
Sasa usimkimbize hivyo kama mwizi bwana.
Ni yeye yule.
anaingia ndani.
Ndio yule.
Ni yeye.
Ndio anatoa 10,000.
Ndio ni yeye yule. Mimi kaingia 20.
Haya. Nyinyi acheni mimi. Ni ugomvi msiba na ununua.
Aingia.
Hodi kaingia. Au kapita kimazingira. Ah, si hili niko wazi.
Anakuwa tu asili asili wale.
Haya, hodi hapo.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
Na kwenye msiba kupiga hodi.
Mbona mshali mshali sana?
Kwenye lipi?
Karibuni wazishi wangu.
Ah, si wenyewe tumejipanga yani.
Karibuni wazishi wangu. Karibuni.
Wazishi?
Saizi kweli tumekuja kishari.
Wazishi wapi?
Mimi si nimefiwa bwana, na nyinyi ndo majirani, jirani ndo ndugu. Nitazikana nani mimi mjini?
Wewe. Asa, mbona mnanichanganya? Mbona nyinyi mmekuwa sasa wanafiki nyinyi?
Karibuni.
Huyu ana shida gani na nyinyi? Eh? Mbona mnakuwa wachonganishi?
Awa, mkwe sikiza kitu kimoja kwambie. Msema kwe siku zote mpenzi wa Mungu. Mzee mimi unanikumbuka?
Ndio nakuona sasa hivi.
Acha uongo wewe.
Asikukumbuka wakati umekuja sasa hivi.
Acha uongo wewe.
Sasa kwa taarifa yako wewe hapo umekuja hapa si umetufukuza. Afu mwanaume hata haya huna.
Mimi
Mtu kama yule utakuwa saizi kuwa kuna maturubai, watu wapo majirani, wenye kujitolea, wenye kuleta maji.
tumzite.
Wewe kweli msiba unalia peke yako, unalinga na msiba wako.
Mimi ni mgeni jamani, turubai nitalitolea wapi?
Hebu
Acha uongo, ulivyokuwa unatufukuza.
Ndio nyinyi mnipe.
Umri huo na msiba mgeni wewe. Umri huo na msiba mgeni.
ngoja kwamba nikuulize kitu kimoja kwanza. Ni kweli mnachosema nyinyi kama huyu mlivyokuja hapa aliwafukuza?
Mimi kanigea na 20,000 aseme ukweli wa Mungu kama kikatala mimi na
Mwambie aseme mwenyewe.
Sema kweli, ukweli uongo?
Nikiri tu kosa ndugu zangu. Kweli bwana, mimi niliwaambia wakae pembeni hawa, nikiamini kwamba kuna watu wenzangu wengine watakuja hapa ambao wanajiweza, maarufu, mashuhuri nchini hapa, lakini wote wako busy, hawajaja mpaka hivi. Sasa naomba ushirikiano wenu ili kusudi tuzike.
Wewe na marehemu ukoje naye?
Brother.
Brother yako wewe. Wewe unajua hivi sura hii unaikumbuka wewe?
Bana.
Mimi kwenu Handeni mimi nakujua. Mzee Mshindo namjua tangia miaka mingi. Umeona bwana? Wewe kwa wewe sio mdogo wake. Wewe ni mjomba mtu. Umeona bwana? Wewe hebu niambie kitu kimoja hapo. Ile nani mashamba nani ya tangawizi aliuza nani kule? Zile nani? Sio wewe. Shamba lako lile. Mpaka umeingia kwa mzee Joho huku unataka kuuza mashamba tangawizi. Sio wewe.
Hebu tuache mambo ya mashamba.
Tanga zima nakujua. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Haya ni maisha tu. Huyu mzee marehemu tulivyokuwa naishi naye sisi hapa. Umeona bwana? Kwa roho kwa sasa hivi hakumfananisha ni kama Mbaraka Mkambala.
kiupendo.
Ni mtu wa kujitolea, mtu wa kujitoa. Kama anacho anajitolea. Umeona bwana? Wewe kwa nini unataka kututenganisha sisi na marehemu wewe? Kwa nini? Kwa roho yako wewe.
Ndio mimi nilivyo. Huyo Mkambala ndo kama mimi sasa.
Wewe huwezi kufika roho ya Mkambala wewe bwana wewe. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Umeona bwana? Yaani wewe kinachoonyesha picha yote hii mimi ninavuta hisia kwamba wewe kwa sababu umeona mzee Mshindo marehemu ana mali. Ndio maana umejivuta.
Hapana.
Lakini wewe sio wa kuzaliwa.
Na pili ana roho mbaya.
Wewe tena mjomba wake, tena mjomba wake, mzaa mamake sio wa wapi, wa mbali kabisa. Yaani nyie tuseme udugu wa kijijini tu.
Njoo ndugu yangu nikwambie.
Sasa kwa taarifa yako nikwambie kitu. Huu msiba wa kwetu wote.
Sawa.
Njoo vike.
Mzee Mshindo sisi marehemu tulikuwa tunalala naye kwenye majamvi, kuna mbu tunalala naye. Wewe uje kututenganisha?
Hapo nikwambie mzee kitu kimoja, kufa sio bahati mbaya, afu msiba hauna tajiri, hauna masikini, hauna mlemavu, hauna timamu, hauna nani. Wewe umeona machizo anazunguka ukajiona hana ndugu moja afe uone. Atazikwa kwa heshima zake. Wewe vipi bwana ndugu yangu? Kufa msiba wetu.
Nikwambie kitu. Wewe nani Malingo? Tafuta maturubai. Wewe mama, wewe unajua watu wanaopika pika chakula hapa, waambie waite sufuria.
Nafungua mlango hapa, msiba wetu.
Naenda
Fungua mlango.
Vipi?
Anayekuja aje kwenye msiba, sio unani mzee.
na naenda kuambia majirani.
Sasa wewe nakupa kamati ya nani ya michango. Wewe mwenyewe utakuwa kamati ya michango.
Kama watu msiba.
Wewe msiba unataka kututenganisha bila sababu yote kweli wewe? Kwa upendo wa mzee Mshindo unataka kutufanyia?
Usimpe kamati ya mchango huyu akae tu kama pango.
Wewe tulia pale.
Wewe katulie pale.
Tulia kama umetoka 40, wewe tulia pale.
Katulie pale.
Tulia pale. Wewe tuachie.
Msiba.
Tuachie msiba. Kaa pale.
Katulie.
Kaa pale.
Tulia mzee.
Tuachie.
Mzee tulia.
Huu msiba wa kwetu. Nani mama lete masufuria.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.